Msomi Frank Chacha, yeye ana maoni gani juu ya kauli ya Haji Manara? Huyu hapa Frank Chacha, wakili msomi.
Kwa utaratibu wa sheria ni kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa ameajiriwa, ambaye ni Mtanzania, atakuwa ameajiriwa kwenye taasisi fulani na akafanya kazi kwa mwaka mmoja na kuendelea kwa mshahara ambao amekubaliana analipwa kwa mwezi au kwa wiki au vinginevyo itakavyokuwa, sio takwa la sheria kwa Watanzania wote kuwa na mikataba ya maandishi, ila kwa Watanzania ambao wanafanya kazi Tanzania wanaweza wakawa na mikataba ambayo sio ya maandishi, lakini kuna makubaliano ya mdomo. Sheria ya kazi inaruhusu na inatambua uwepo wa mikataba ya mdomo, yani oral agreement. Kwa hiyo kwa yeye, kwa kitendo cha kufanya kazi kwa miaka takriban 6 na klabu ya Simba, tayari alikuwa na mkataba. Kwa hiyo na alipaswa afanye hivyo ndani labda ya kama sheria inavyotaka, ndani ya siku 60 baada ya yeye kuwa ameanza kazi Simba. Lakini kama amefanya miaka 6, maanake alikubaliana na makubaliano hayo na aliendelea kutenda kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwa sasa hawezi kwenda kuishtaki Simba kwa kudai mkataba wa kazi. Labda anaweza kwenda kuishtaki Simba kama kutakuwa na madai mengine, ikiwa ni kwamba kama kulikuwa na malimbikizo yake ya mishahara hajalipwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama ni swala la mkataba, kama ni swala la overtime, kama ni swala la yes, mikataba overtime, muda ulishapita. Kwa hawezi kudai mkataba wakati alikuwa na mkataba.
Kwa mujibu alivyotanabaisha hapo kwamba yeye ametumikishwa na Simba kwelikweli na amejipanga kwelikweli kuelekea mahakamani.
Swala la kujipanga ni swala lingine, matakwa ya kisheria ni jambo lingine. Matakwa ya kisheria sheria nimebainisha bayana kwamba kwa Mtanzania yoyote anayefanya kazi kwenye taasisi yoyote sio lazima awe na mkataba wa maandishi. Alimradi awe analipwa mshahara wake kwa mwezi kwa wakati, na ikizidi mwaka tayari mkataba huo unakuwepo, mkataba ambao ni wa kudumu wa mdomo, sio matakwa ya sheria. Matakwa ya sheria yanalazimisha watu ambao wanapaswa kuwa na mikataba ni wageni, kwa maana ya expert. Kwa mfano mtu ametoka India, ametoka China kuja kufanya kazi Tanzania, lakini kwa sisi wazawa sio takwa la sheria. Kwa hiyo kama amejipanga na pia sheria nayo imejipanga kwa ajili ya kudhibiti mambo kama haya. Kwa hiyo nadhani mimi nibainishe ya kwamba matakwa yake sio haja zake hizo sio haja za kisheria, na madai yake hayatakuwa na miguu ya kusimama mahakamani, mahakama yote ile kwa sasa. Kwa hiyo amechelewa, tumpe ushauri wa bure tu, amechelewa kidogo.
Lakini Manara si la, lakini la, lakini
Alipaswa afanye hivyo mapema, sio sasa. Naam.
Manara si mtoto mdogo kihivyo Chacha. Manara si mtoto mdogo.
Manara ni mtu mkubwa, mtu maarufu, mtu mwenye sifa zote, lakini swala linapokuja swala la sheria, ndio maana tunasema hakuna mtu aliye juu ya sheria, no one is above the law. Kwa hiyo yeye kama alilala, kama ulilala kwenye haki yako, haki ikapita, huwezi tena kurudi kuidai, muda utakuwa umepita. Kwanza anabanwa na vitu viwili vikubwa. Moja, ana mkataba, hawezi kudai mkataba. Lakini jambo la pili ni kwamba muda wa kudai mkataba ulishapita. Sheria inaruhusu siku 60. Yeye sasa ni miaka 6, hawezi tena kudai mkataba wakati alikuwa na mkataba wa oral agreement ambao unatambuliwa na sheria zetu za kazi, yani Employment and Labor Relations Act na Labor Institution Act zinatambua hiyo mikataba na unaweza ukadai. Kwa hiyo kwa swala la mkataba hapana, mimi nadhani hili itabidi aangalie vinginevyo.
Ni wakili huyo msomi Frank Chacha, pasi na shaka akitoa maoni yake na mtazamo wake. Sisi yetu macho na masikio tu, tusubiri. Tusubiri. Ndio.
Tusubiri mbivu na mbichi zitajulikana.
Ndio. Zitajulikana. Asante sana msikilizaji, bado tupo nawe na katika ujumbe wako hapa. Kweli popote pale ulipo, kama uko na washikaji marafiki, wape tano, waambie kwamba Mkali wa Dimba anasema anawapa tano. Asante sana swadakta wa swadakta.
Swadakta wa swadakta.
Johnny Heri yeye anasema Mkai, sasa Mkai mtu kalewa miaka 6 alafu Unatuambia unaenda mahakamani wakati ni mlevi. Hebu tuleteni habari zinazoeleweka bana, sio mambo ya mlevi. Kwanza hakuna taharuki yoyote aliitoa huyo, hatuna time naye sisi kwa sasa. Kashaishiwa huyo. Huyo ni naona pia amevaa jezi ya Simba. Huyu ni mwana Simba huyu. Naam, katika ujumbe mwingine pia Plays Show yeye anasema mkali, naona sasa mambo ni mazuri kweli kweli. Na katika ujumbe mwingine wako msikilizaji ambao umeuandika hapa, Erasto Nyawaje nimeona kutoka maeneo ya Dodoma, kata ya Chihanga, kila laheri chama langu la Yanga hapo Jumanne dhidi ya KMC, akiandika ujumbe wake, besti mbwa kakapo Mkai, sauti ipo juu kabisa ndani ya Sport Court ya Wasafi FM, huku nikitafakari hii siku ya kumbukizi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ila Haji Manara lazima alipwe staiki zake. Anthony Maxwell Masoko kutoka maeneo ya Green City Mbeya, Pomkai, siku wakija kukutana Manara aliyewahi kuwa Simba na Manara wa Yanga watakuja kuzichapa Manara kwa kinywa chake mwenyewe aliwe kukiri kwamba anafanya kazi Simba kwa mapenzi na mahaba. Sasa mtu anayefanya kazi kwa mahaba apewe mkataba wa kazi gani? Kiandika ujumbe wake. Alfani Kiondo wa Kimara Gorani kwa Kicheche, Kakamkai, Manara amekosa cha kutamba mtaani, si alisema alikuwa analipwa 700,000, anatafuta kiki huyu mzee, anatapatapa maana kaachwa na nini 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 nini. Magoli ya mbali, dereva bajaji kwa diwani Kipunguni Ukonga, ila leo naendesha baskeli na mwenzi mzee haya, wakati akienda Pugu, hata mimi nimempa Baraka Manara katuchosha, akiandika ujumbe wake. Lakini 95 day Deo binafsi sijawahi kumwamini Manara, maana ameonekana kila kukicha anaibuka na lingine, siwezi kumwamini, nahisi kuna watu nyuma yake watamponza hao. Kaka Mkai mkali kaka Mkai anasema Simba huyu Haji Simba si ndio alishawahi kusema hajawahi kufanya kazi Simba, sasa mkataba haya. Official Dicheta wa Tabata Kimanga Kombonde Pomkai, kila laheri Simba, Azam FC na Biashara United. Na bado tupo Msimbazi, kumbuka tu kwamba tupo nao Tigo pamoja na Winnie Princess, na uzungumzia Tigo Pesa. Bwana Simba wanaendelea na maandalizi na leo wameendelea na mazoezi kwa ajili ya kesho. Kesho Ijumaa watapaa kuelekea kule Botswana kuwafuata Jwaneng Galaxy katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumsikie hapa.